Unaweza ukashangaa sana kwa nini nimemshika kanga. Kanga wanapatikana sana porini, lakini huyu kanga nimempata Tandale. Huwezi amini, ni Tandale nimemkuta huyu kanga na naondoka naye na kumla nyama. Tandale ndio sehemu pekee ambayo wanapatikana sana masuperstar. Juma Nyoso Tandale, Diamond Platnumz Tandale, Yona Tandale, Juma Abdul Tandale. Tandale wanapatikana watu wengi sana, mpaka yule aloimba mwanaume Msaga Sumu naye Tandale. Lakini leo jua nimemfuata kuongea nani Tandale huko? Sikwambii. Maana nikikwambia utazoea. Na kusurprise nani nakuja kuongea naye katika wao niliokutajia zaidi ya masuperstar 10. Kama kawakula umwangalie.
Yeah. Ushawasha, nina stress imejaa kwenye kichwa. Sogeza kiteka nikueleze machache alonkuta. Kuna kijana ananisumbua sana, mke wangu rahana, nyumbani amani hakuna. Asizani mimi ni mkimya sana, wasiye naumia roho yangu, nisije baadaye mikupata lawama, nikaribu sifi yangu.
Mtoto wa Tandale.
Naam, naam.
Hebu njia zote kwanza ulifanya akademi ya Morogoro? Na yeye kwa Tandale hapa imekuwa imefika Morogoro.
Swali zuri. Mimi baba yangu mimi mzazi alikuwa anafanya kazi Morogoro. Akatoka Morogoro akaja Dar es Salaam, akakutana na mamangu, akatoa posa akamuoa. Katika kumuoa kisheria mwanamke lazima amfuatie mwanaume.
Ndio.
Tukaenda zetu kuishi, akaenda kuishi Morogoro. Mimba ya kwanza ambayo mimi ndo mtoto wa kwanza kwa mamangu na babangu. Lakini kwa baba mimi mtoto wa tatu. Tuna brother yetu na sister yetu. Kwa hiyo baada ya bi mkubwa kwa ili akubeba ujauzito wangu mimi wa kwanza, akaja kujifungulia Dar es Salaam kwa baba yake. Ambapo ndo nilipokuja kuzaliwa mimi hospitali ya Mwananyamala.
Mtoto wa Dar es Salaam wewe.
Hospitali ya Mwananyamala pale nikazaliwa Juma Abduli. Kazaliwa baada ya kufikisha kama miaka 4, bi mkubwa mtu wa kusini. Nikaenda kusini kwa bibi zangu, kwa nikakaa karibuni miaka zaidi kama 4 5 hivi.
Kuchanja chanjwa nini?
Si unajua utamaduni.
Utamaduni.
Baada ya kukaa kama miaka 4 kule, babu akasema huyu mjukuu wangu naomba arudishe Dar es Salaam hapa. Baada akifikisha kwenye miaka 5 6 apelekwe baba yake akaanze shule. Kwa hiyo baada ya kufikisha kama miaka 6 nikatoka hapa nikarudi zangu Morogoro. Ndio nikaanza pale darasa la kwanza, la pili, mji mkuu kwa mkoa kule.
Shule gani? Mji.
Nikasoma la kwanza, la pili mpaka la saba. Baada ya kumaliza sasa, si unajua Morogoro kulikuwa na mashindano yale ya vijana yale, ndio niko tumechangamka siku nyingi sana mashindano ya vijana vijana.
Morogoro kumechangamka siku nyingi.
Sasa katika yale mashindano Kipingu alikuwepo. Kipingu katika kuwepo katika yale mashindano akawa anaangalia vijana wenye vipaji ili kuwapeleka katika shule yake kuweza kusoma free. Basi katika kuchagua chagua mimi mmoja wapo. Kwanza tukachaguliwa combine ya mkoa wa Morogoro katika kupitia mashindano yale. Baada ya kuchaguliwa combine ikaundwa timu ya mkoa wa Morogoro ya vijana. Kipingu akawa ameanzishaga mashindano yake yale ya mashule East Africa.
Ama shule ya East Africa.
Lakini akatujumuisha na mkoa wa Morogoro kama yani kama kuleta chachu fulani ya mashindano. Basi katika kuja katika mashindano yale, basi Kipingu akamependekeza mimi na kuna dogo fulani hivi anaitwa Abibu. Kwa hiyo tukawa tumebaki pale shuleni Makongo. Kwa tunaendelea vipaji vyetu na huku tunasoma. Kwa hiyo ndo chanzo cha kufika mimi Morogoro.
Juma ni mchezaji ambaye naweza nikasema maajabu kishenzi. Unaona
Maana ukisema ajabu lazima useme una uajabu wake nini?
eh? Kwa sababu utake ndo hivyo hivyo na usitake ndo hivyo, kwa sababu wabongo unajua sisi wabishi kishenzi.
Kweli.
Mnaweza tu mkaamua kubisha tu, sababu wengine ubishi kama vile mirathi unajua.
Ubishi si unajua wengine wanalithi.
Kuna wengine ubishi wanarithi. Ndio wanarithi. Juma Abdul ndo fullback pekee
Ni moja ya shambulizi ambalo lilikuwa linategemewa kwa muda mrefu kwamba Yanga sasa watakuwa wanashambulia kwa sababu dakika zimeongezeka, zimekuwa nyingi, na Juma Abdul Jafar Mnyamani akakunguta zile krosi ambazo msimu uliopita ndo ilikuwa staili zake, msimu zikawa zimepotea potea hivi, lakini akaimimina ikakutana na Tambwe ambaye mapema tulikisha kusema ni hatari sana kwa mipira ya vichwa.
anayeongoza kwa assist nchi toka aanze kucheza yeye, hakuna mwingine.
Toto pengine hawakutusikia wakafanya maskhara, ikakutana na kijana
Juma Abdul ukishavuka mstari wa katikati tu, shabiki wa timu nyingine ni lazima Yaani yale anajua anakumwaga maji huyu, anakumwaga maji.
Pressure impande. Anaenda kumwaga maji mwanaume.
Unafanya kitu gani? Maana una uwezo kupiga cross pembeni, sometime unaweza ukavuka kutoka mbele kidogo tu ukamwaga maji pale pale.
Pale pale. Labda mimi nizungumzie hicho kitu. Hicho iko kitu cha kwanza hicho ni kipaji.
Nini unafanya? Yaani
Alafu cha pili mimi ujue katika before kipindi nacheza Toto Afrika Mwanza, nilikuwa sio mtamu sana kwenye kumwaga maji. Mimi nilikuwa mtamu sana baba kwenye kupiga.
Kupiga bado tena hilo swali nataka nikuulize.
Nilikuwa mtamu sana kwenye kupiga na nilikuwa nafunga sana.
Siku hizi mbona upigi pigi? Imekuwaje siku hizi upigi?
Sasa imekwenda ile kitu hadi nakwenda Mtibwa nikakutana na kocha Meki. Akaniambia Mafubiki, hebu niige mimi, unione mimi bwana kwenye cross nilikuwa hatari Juma. Nikamwambia teacher, sasa ndo hapo uhatari wako unionyeshe mimi na mimi ili nipate uhatari wako. Akawa ananifundisha kupiga ile mipira kina Brother Zuberi Katwila, akawa ananifundisha kumwaga zile maji. Na kweli ilikuwa sometimes kweli zinaingia na mwaga zinaingia. Sasa unajua unapojifundisha kitu, kuna kitu kile ambacho wewe utakuwa nacho wewe unakuwa unakipunguza kidogo.
Ndio.
Unakuwa unakipunguza kile kitu kwamba mimi nataka nijue hichi kitu kwa sababu sifa ya kwanza fullback ni kumwaga kwanza, kumwaga na kukaa.
Lazima umwage sana maji.
Kwa hiyo nikawa nafanyia sana mazoezi close close close. Baadaye baada ya kutoka Toto Afrika nikaja Mtibwa pale ndo kama hivyo nakutana na kina Meki wakawa wananielekeza.
Kwa hiyo Meki kwenye maji hayo kahusika.
Sasa kahusika sana. Ila zaidi sasa baada ya kutoa Dar es Salaam Yanga Afrika mimi nilikuwa namwangaliaga sana Haruna Niyonzima.
Nani?
Haruna baba akiwa huko pembeni kwenye kumwaga hivi. Ai ai ai.
Haruna anamwaga eh?
Anamwaga tena vibaya mno. Sasa tumeenda hapo Yanga, tumeenda Uturuki. Nikamwambia Haruna, unajua mjinga wewe katika mipira yako unavyoipigaga unaipigaga vizuri mwanangu.
Unafanyaje?
Unafanyaje babu? Akaniambia babu J, ngoja asubuhi tunaenda Matizi tuwai. Kwa sababu hoteli hii hapa, viwanja viko vingi tu hapa. Mipira ya kumwaga. Kweli kana na mwanangu Haruna pale. Mipira labda hata 20 tunaweka hapa. Piga kata. Piga kata. Piga kweli, piga piga. Bwana ngoma ikuja ikaingia. Nikawa mwalimu zaidi ya yule ambaye alikuwa ananifundisha.
Kwa sababu si kipaji uko nacho tayari.
Kwa hiyo nikawa yani nikawa nimeiva. Kwa hiyo mimi afu mimi mpira sasa. Sio mpira hata uwe mbali. Mimi hata hapa mpira uko hapa mimi namwaga.
Hata hapa hapa.
Hapa hapa karibu mimi sina haja ya kujivuta.
Huna haja kujivuta.
Mimi hapa hapa karibu nikimwangalia Bichwa yuko wapi, nikimwangalia Chirwa, nikimwangalia Tambo yuko wapi, maeneo tu. Mimi naweka kwenye maeneo, basi wenye maeneo yao wanafanya kazi.
Maana yake wewe ukimwonaga bichwa tu, inatua hapa hapa kwa bichwa ni hapa.
Pale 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 pale.
Utafikiri ume nani? Na hata kipindi kile unapiga sana mashuti. Juma, mpira unaweza ukawa hapa na wewe uko hapa. Yaani karibu tu. Lakini mpira ukiupiga unakwenda kwa kasi sana.
Unakwenda kasi. Na ile mimi nahisi nasema hicho ni kipaji Mungu ambacho ananijalia na ile nguvu ya miguu. Sio kwamba labda naenda gym sana sijui nini. Mimi kwanza niko fit.
Unakumbuka goli ulilofunga Azam?
Yeah, nakumbuka.
Ile Yanga na Azam 2-2.
2-2.
Ulipiga mashine moja.
Nilipiga kwanza umeme wa kwanza Aishi akautoa, nikapiga umeme wa pili Aishi akakubali.
Haji Mwinyi Mngwali huyo. Ingiza tena mpira moja ndani kule, gonga ngoma inaondolewa. Mchezaji wa Yanga amenyosha mikono juu. Wekwa kule goal! Azam 1 Dar es Salaam Young African 1.
Zilifanywa jitihada za nje ya 18, ukawekwa mpira ukarudishwa, akautuliza vizuri nje eneo la 18, mita kama 24 hivi, mpira ukajaa ndani ya nyavu. Ulivyorudishwa mfupi ule akajikunja, hakuna nafasi kabisa juu ya Aishi Manula,
Yanga ubingwa wamefanikisha timu nzima.
Yeah, of course.
Wachezaji wote wamefanikisha ubingwa, hadi viongozi wote wamefanikisha Yanga
akajaribu kuruka.
Wote na mpaka mashabiki.
mpaka mashabiki.
Yeah.
Lakini ukweli unabaki pale pale pale. Cross ya Juma Abdul mechi na Toto nakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Maji aliyomwaga yale, bichwa kama kawaida yake. Yani nini unachojidai yani kwamba yani Yanga nimehusika 70% kuipa ubingwa. Yani nini unachofarijika yani?
Mimi cha kwanza kabisa ninachofarijika kwanza, cha kwanza yani tangia nimeingia Yanga mimi ni mtu wa kufurahia vikombe tu.
Yani medali yani pale nyumbani umezipata kibao.
Yani medali ziko nyingi sana za Yanga, sijui ngao hisani, sijui ubingwa, sijui nini, medali nyingi sana. Kwa hiyo mimi katika mahesabu yangu haraka haraka, tangia nimeingia Yanga nimekosa ubingwa mara mmoja ambao msimu amechukua Azam.
Toka ufike Yanga.
Toka nimeingia Yanga.
Yanga kwa misimu mingapi?
Yanga misimu mitano.
Misimu mitano.
Mitano. Huu unaenda wa sita.
Kwa hiyo ubingwa ukosa mara moja tu.
Ubingwa mara moja tu. Msimu wa kwanza naingia tuna
Alichukua Azam ile nyinyi mko mechi ya mwisho mmecheza na nani na JKT Oljoro eh?
Yeah.
Kwa hiyo misimu yote nyinyi mmekuwa mabingwa tu.
Yote nimebeba. Msimu wa kwanza naingia Yanga tunakutana na Kagame ile. Mashindano ya Kagame tukabeba ile ndoo, tunamfunga finali Azam kama unakumbuka, Said Banoz. Tunafika hapo tunakuja kwenye ubingwa ligi kuu tukabeba. Umeona? Tukaja msimu wa pili ndo Azam akauchukua. Ndio tulipotoka hapa tujaacha tena ubingwa mpaka leo.
Wewe bwana una Tuko sana klabuni. Na ni kweli mimi naona kuna clip moja hivi unacheza, unaimba yo papere yo, unaona sijui uko wapi?
Ni kweli. Ile tulikuwa vyumbani tunajiandaa mechi na ilikuwa na nani sijui ya kimataifa. Nilikuwa mimi, ilikuwa Komoro, ilikuwa mimi, Msuva.
Ehe.
Labda mimi unajua kitu kimoja.
Hapa msemaji aondoka eh.
Unajua mnapokuwa kambini kuna ile mimi binafsi napendaga sana vichekesho.
Ndio.
Hasa nampenda Lingo.
Na utaongelea Kihindi, ataongea Kihindi leo hapa tutaongea nini?
Mimi sio kini, napendaga sana Lingo jinsi anavyoongea. Lingo.
Ah, Lingo.
Na Msuva anampenda sana Mau. Na ndio maana unaona kuna clip fulani tulitengeneza pale Taifa. Kina Kanavala nini wanaongea hivi, mimi naongea kama Lingo, Msuva anaongea kama nani.
Mau na nini?
Kwa vitu kama vile unajua unapokuwa kambini sio tu muda wote watu board mkaa sometimes unaweza kukuta watu kazingua, vipi washikaji, mbona hivi, mbona ndio kaanza kuwachekesha chekesha, jamani.
Bored sometime unajua.
Kwa nini? Tunajua watu ile tunajua kwa ile kile kitu kimejenga mpaka unakuta wachezaji wenyewe kwamba akikosa mtu fulani anaona leo kweli kambini umepona.
Bana Tandale, mtu akisikia Tandale, hata sisi leo kuna watu wamechomoa kuja huko.
Yeah. Yeah.
Sababu Tandale bwana da. Baba anacheka. Sasa huyu hapa, huyu mwenyewe anacheka.
Ah, huyu anafurahi kwa jinsi
Anafurahi nini?
Anafurahi yani kwa jinsi
Kwa simu yangu ipo simu.
ipo.
Tandale bwana.
sio mchezo.
Kwa nini Tandale? Yaani Tandale, sifa ya Tandale yani Juma. Jamani Juma kumbe anakaa Tandale bwana.
Mimi nakaa Tandale, ndo kwao, ndo nilipozaliwa Tandale Mwananyamala hapo.
Kwao.
Nimekulia hichi kitaa.
Kwa hiyo wewe usingecheza mpira sasa hizi ungekuwa wewe babu niambie au uko jela au umekufa.
Yawezekana yote hayo.
Kwa nini matukio haya huku sana?
Na matukio labda naweza nikaongelea hiyo issue. Unajua Tandale ile nyuma, yani Tandale ya nyuma ile jinsi ilivyokuwa na matukio yake.
Saa hizi vipi?
Sasa hivi kumepungua, sasa hivi vijana wanajitambua.
Kwa hiyo usiku huu unaniambia mimi naweza nikapita tu.
Au sasa hivi unapita.
Ah we!
Kwa nini?
Ah, sasa hivi kuna sungusungu wengi.
Maazi, usiku Tandale unapita tu.
Unajua cha kwanza kuna ulinzi shirikishi.
Ha? Baadhi hataki.
Maazi hawezi kupita kwa sababu maazi, unajua maazi ni maazi kitu kimoja.
Ah, kwa nini hawezi kupita sasa? Sio yeye, hata mimi mwenyewe sipiti.
Kwa nini? Kwa nini sipiti?
Ah we bana wewe.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikwambie.
Labda niweke simu za tochi mfukoni.
Ngoja nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua Tandale unaweza kupita ila kutokana na nini? Unajua sasa hivi sungusungu wako wengi. Usiku wanapita wanatembea. Mbona sasa hivi watu haswa sasa hivi vijana wamebadilika. Unajua kijana mdogo unamkuta ana mtoto, mtoto anahitaji kula. Kwa hiyo unafikiriaje? Anahangaika kama kuna soko hapo karibu, anahangaika sokoni kufanya maisha yake mradi apate kile kitu kidogo cha kuweza lakini leo hii anapoingia kwenye kukaba anajua kabisa mtoto wangu mimi nitamwacha, ataishi na nani? Nani atamlea mtoto wangu?
Kwa hiyo matukio yamepungua.
Kwa hiyo matukio, yani kitendo kile kimefanya matukio kupungua.
Watu waje kupanga tu kuvyumba vinapatikana.
Watu waje, vyumba vingi tu. Na sana kama sasa hivi tunajua mnanilio diwani wetu wa mkoa nini wanatengeneza mazingira.
Mbona huyu anacheka sana yaani unavyoisafisha Tandale huyu anacheka kishenzi yani.
Wanatengeneza mazingira, barabara linapita ujue hapo. Huyu lazima acheke kutokana na Mkuda. Mimi sinamjua mtoto Mkuda. Huyu mtoto Mkuda kwa sababu ya Tandale kwenyewe anakuja kama hivi maskani tunakuja kama saizi.
Aje usiku
Waka
Usiku unapitaje huku unakujaje
ale chambo.
unapita mgongoni sipite.
usiku?
Unakuwa mnywe nywele hizo.
Kuna ngoja, kuna siku moja nitakuchukua night moja tunatoka pale tunapita zetu hivi tunakata hivi tunaingia
Akiwa na wewe haina shida. Akiwa na wewe.
Sasa wewe unajulikana, mimi peke yangu napitaje?
Fresh tu.
Ah.
Yaani fresh tu.
Tandale wala sio huku sio basi, lakini Juma anachosema kwamba Tandale sio Tandale ile.
Sio Tandale ile.
Watu mnataka kupanga sasa, karibuni kupanga, vyumba vipo.
Mje, yani msiogope. Na sasa hivi na barabara sasa hivi unapasa hivi inapita lami hapa.
Tunakukaribisheni.
Juma Maazi anataka kumuuliza swali huyu bwana. Ukitaka wewe unamuuliza swali huyu bwana. Sitaki swali la yani muulize swali zito unalojua wewe.
Wewe niulize swali lolote. Yaani mimi hapa.
Ambalo hujui kuhusu huyu.
Wewe niulize swali lolote mimi nitakujibu.
Muulize. Mbandike swali.
Nibandike swali.
Lolote unalojua wewe.
Usiogope.
Umeoa? Mimi nataka kujua bwana blaza, umeoa blaza?
Sisi wachezaji nafika kipindi, yani kwa wachezaji wote wa Kitanzania nafika kipindi unahitaji kuwa na mtu wako wa ndani, muangalie maisha ya baadaye, kwa sababu sisi wacheza mpira tunacheza mpira muda mchache sana, ndani ya miaka 10 15 umemaliza.
Umemaliza. Tena wewe umepata bahati ya miaka 10.
Umemaliza alafu watu wanaanza kukuuliza, bwana umecheza mpira ukafanya nini huyu? Alikuwa malaya huyu, wanawake huyu na kwa kitu kama kile sio sifa nzuri. Tujifunze kupitia mablaza zetu.
Mama zetu.
Yeah. Kwa vitu kama hivyo. Mimi sasa hivi bana na mke wangu, lakini natarajia kufunga naye ndoa, shamba lishapitia uchumba, nishatoa pesa kidogo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu anapojalia mbele ndani ya mida hii karibu itakuwa ni nishachukua moja kwa moja ndani.
Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah.
Nataka nimuulize Juma, bwana Juma Abdul, je, unakunywa pombe na unavuta sigara isiyokuwa na chata?
Okay, swali lako zuri na kujibu kama ipasavyo.
Sawa sawa.
Mimi bwana, kusema kweli, unajua sisi wewe nadhani wenyewe vijana wa mtaani kwangu hapo wote nyinyi mnajua familia yangu jinsi ilivyo, the way watu wa dini. Si unajua? Kwa unapotumia vitu kama hivyo, nadhani familia yangu haitonielewa kabisa hata siku moja. Yaani leo hii wakisikia kwamba Juma Abdul anatumia pombe.
Kwa hiyo sisi tunaotumia familia zetu hazina dini. Sisi hazina dini. Maana kigezo chako, kigezo chako sema tu familia yangu mimi ujue dini.
Mnaweza mkawa na dini. Na ngoja, dini sio tatizo.
Sisi dini hatuna.
Dini sio tatizo, lakini the way jinsi mimi katika nilivyolelewa katika familia yangu na jinsi tangia makuzi yangu ya udogo mpaka nakuwa, hivyo vitu kwangu sumu. Yani hakuna sigara, hakuna nanilio.
Wewe mbona unacheka?
Wewe mbona unacheka?
Unacheka nini? Na ndo wanao mtaani.
Hao ndo wanangu nao wa mtaa.
Na hapo wanacheka.
Unajua sometimes mtu anafurahi
Wananitia wasiwasi mimi Juma. Wananitia wasiwasi.
Hebu mwambie sababu iliyofanya acheke.
Cheki mpaka na kuanguka mzee. Mbona unafurahi sana?
Nimefurahi zaidi ulivyostuka kusikia kwamba toka utotoni.
Okay, fine. Unajua huyu ngoja. Labda mimi niweze kuongea kuhusu kijana wangu aliyofurahi. Unajua kuna ile siku ambayo kwamba unajua sisi kipindi kile kitambo, unajua mashindano haya mnacheza mashindano, mnachukua ubingwa kama huo.
Amini. Amini.
Unajua ile mtu sometimes unajitoa akili sometimes ile oya, hebu wewe nipe na nini na mimi napiga ile moja mbili tatu. Kwa hiyo mtu akikuona mbona ukapiga hapa? Kumbe sometimes ile inakuwa katika furaha, unajua sasa furaha ile soda tena jamani. Aniletee light. Ndio ile mdogo mdogo
Umeelewa?
Nimeelewa.
umevuta.
Usigunegune tu, umeelewa?
Sio na kuna guna tu.
Nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Juma Abdul havuti wala hanywi pombe.
Na ndio maana unaona nikiwa uwanjani mapafu ya mbwa.
Akinywaga anazuka ile ni soda.
Kweli kweli nimeelewa.
Anazuka ni soda ile.
Sawa, sawa nimeelewa.
Sawa eh? Acha mambo yako.
Unajua kwa sababu gani mimi nimemuuliza hivyo ujue?
Ha?
Kwa sababu namuona Juma Abdul akiwepo uwanjani anakuwa na spidi kali sana, na kwa wachezaji wengi, kwa wachezaji kama type yake ni ngumu sana.
Mimi hata simuelewi sasa jamaa aisee.
Sasa ndio maana nikamuuliza kwamba unakunywa pombe na unavuta sigara kubwa ile, kwa sababu kama ungekuwa unavuta sigara na kunywa pombe asingekuwa na spidi ile ile.
Ni kweli kabisa.
Na mimi ndio maana nikapenda kumuuliza swali hilo.
Kwanza mtazamaji na kuwekea maji aliyomwaga, maji matano aliyomwaga Juma Abdul kwanza uenjoy kwanza.
Mwekee, mwekee.
Alafu tutaendelea utaona.
Alikuwa Abdul Juma yule.
Huu ni mchango wa tatu wa Juma Abdul ndani ya msimu huu. Kumbuka msimu uliopita alichangia magoli 11 Dar es Salaam Young Africans.
Dakika zimeongezeka, zimekuwa nyingi, na Juma Abdul Jafar Mnyamani akakung'uta zile krosi ambazo msimu uliopita ndo ilikuwa staili zake, msimu zikawa zimepotea potea hivi, lakini akaimimina ikakutana na Tambwe.
Msuva anamtengea Juma Abdul, mimina mkwaju ndani kule. Emmanuel anamtengea nani? Niyonzima Haruna. Niyonzima.
Pewa na Obrey Mchola Chirwa, naye akamimina bila ajizi. Hamisi Jocelyn Tambwe akagaragara nao hewani, unakwenda kuzama katika kimia. Moja kati ya magoli ambayo yamefungwa kwa mipango ya ufundi na utaratibu haswa.
Peleka ule mpira Juma Abdul ananyanyua kule vizuri, anagonga kule, bado anacheza pale mpira ule. Goal! Mpira ambao ulianzia kwa Juma Abdul, mpira wa adhabu ulipambanishwa mpira ule ukaja ukawachanganya walinzi, mlinzi wa timu ya Mwadui.
Mchezaji bora kwa ligi kuu ya Vodacom mwaka 2015-16 ni Juma Abdul Jafar.
Hebu naomba nisimulie kidogo lile tukio la ambalo lilikuwa la hatari sana lile, unakumbuka siku zile Songea.
Sana tena hatari sana.
Ya yule Martin yule ilikuwaje?
Martin ya. Bwana, ile tukio ilikuwa hivi. Mimi kipindi mimi nishafanyishwa tukio langu la jicho, nishapigwa kidole cha macho.
Kwanza ulivaa jezi ya huyu mule, sio vipi?
Asi unajua mimi si mwanangu nala naye. Kwa hiyo anytime yani sometimes ananichanganya, akachukua jezi yangu kaeka kwake, mimi yangu kaeka huku.
Sasa unavaa jezi ya huyu.
Sasa afu tulikuwa wote pamoja. Kwa hiyo nikajikuta nimechukua jezi ya huyo afu sasa baadaye akaniita mwanangu, njoo bwana jezi yako hii hapa, nikabadilisha fasta.
Wewe ulikumbukaje kama wewe jezi unavaa sio yako?
Mimi nimekumbuka baadaye kuingia uwanjani pale. Sasa naona ule mtu mbona naenda ile jezi ile sio ya kwake, jezi yangu au na maana.
Kabisa hamna. Bwana. Sasa kabisa bwana hajakukagua wewe.
Kashakagua hivi vyumbani kule.
Bwana ushakagua.
Ushanielewa?
Sasa kwenye kutoka pale kwenda uwanjani, sasa mimi ndo nikachanganya, nikachukua ya kwake, nikaacha ya kwangu. Na hapo chwe akavaa akajua hii ya kwake. Kwa sababu ya 12 21. Kwa ile ina moja ina mbili, ina moja ina mbili.
21, kwa hiyo yote ina moja moja.
Unajua hata imegeuka
Sasa baadaye nimekaa ndo naangalia ile 21 ile 21 akapata nini mule ndani.
Imegeuka kwa hiyo.
ulikuwa msala ule.
Kwa hiyo ikabidi ndo nimuite bwana njoo jezi sio ya kwako. Sasa huyu naye anajitafuta jioni huku nyuma. Kwa hiyo ndo kabidi atoke abadilishe.
Wala sikiliza. Hebu ilikuwaje ile issue?
Bwana ile issue mimi bwana, kwa sababu nilishuhudia, kwa sababu nilikuwa karibu na benchi pale, nishatoka mdogo na ule jicho langu, unajua ile boli ilipigwa, Martin yule mpira kama ameuchukua ametani. Sasa katika kuutana yule jamaa sijui alikuwa katika kupukushana pukushani. Sasa Martin yule mpira anataka kuondoa, ameondoa ule mpira. Sasa yule jamaa sasa sijui unajua sijui ilikuwaje, sijui Martin alifanya nini, basi yule jamaa alikuwa kama kapiga hii.
Hapa.
Ba katika kupiga mimi naona mtu kebu yuko chini kakata network, aliinua tu mkono wake mara moja papa afu akazima.
Kakata network zote.
Sasa katika kuzima tukiangalia kwenye benchi tunamuita yule refa na yule lazima inaonyesha hata japo kidogo.
Refa anaondoka zake kule.
Refa anaondoka kule na boli bado inaendelea.
Inaenda.
Watu wakasema dokta, acheni masiala, mtu anakufa yule. Si ndio? Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Yomba akatoka jukwani fasta ndo akamkimbilia pale. Katika dokta yetu naye ndo akatoka pale fasta akamkimbilia ndo ile haraka haraka.
Alikuwa anakata ulimi unajua.
Ndo ulimi ulikuwa sasa kipindi hicho sasa nani anampuliza ili Kevi akaenda akasema nyinyi msitania, akavuta puani huko anavuta. Anamvuta fasta kwenye pua ndo ile Kevi katika kuvuta vuta kumchukua kumpeleka kwenye gari. Baadaye wakaanza kumuona kama kwa mbali
Anazinduka.
Ana kama vile inakuja yani.
inakuja yani, ndo akaona basi msimpeleke, ngoja hapa hapa tumhudumie. Kweli bado wakamhudumia hudumia pale. Inshallah Mwenyezi Mungu kweli akajalia mdogo akarudi katika ufahamu wake.
Ile ilikuwa
Lakini ilikuwa yani kama ndo dakika tena mbili mbeleni dogo alikuwa anapotea kwa sababu daktari amemkuta ulimi ndo unapotelea, unataka kupotelea.
Aya.
Kwa hiyo daktari ile kauvuta fasta kuweka sawa, ndo Kevi kunyonya ile fasta ndo mtu.
Naomba tukio lako lolote unalolikumbuka la raha. Labda ipo siku maji alikupa milioni 700.
Tukio langu la bwana, mimi kipindi naingia, yani kipindi nasajiliwa Yanga Afrika. Si unajua unapotoka kwenye timu ndogo ndogo huko mzee unakutana unakuja Yanga Afrika alafu babako umekutana na bako lile moja kwa moja unaona nipite njia gani?
Unakuja Yanga Afrika. Ulali usiku.
Au hapa taxi kwa huyu jamaa hawezi kunitolea huyu.
Hapo ukifikiria anakuja Tandale tena.
Hapo ukifikiria unakuja
Ah, basi acha mambo yako bwana.
nikaona oya, nikampigia mwanangu, oya mwanangu.
Si huyu anasema
Oya mwanangu, sikiliza. Oya mwanangu njoo. Mwanangu njoo, njoo niko sehemu fulani. Poa, chukua pikipiki fuata kule. Mwanangu akaja pale tukachukua taxi. Mzigo babako tukaupigilia huko kwa mbali kwa bi mkubwa, bi mkubwa tunafanyaje mzigo ndo mwanangu 1 2 3 basi maisha yanaendelea.
Na tukio ambalo la utulisahau maishani mwako la kutoka maishani.
Tukio sitosahau katika maisha yangu bwana, hiyo mechi Mwananyamala. Tuacheza timu na Zengo na Mwananyamala Kisiwani.
Zengwe.
Baba nilipigwa panga katika nilipigwa panga.
Mapanga.
Sasa yule jamaa sijajua lile panga alinipiga panga pa.
Subiri. Yaani mapanga hayo kwa sababu gani? Yaani nini kilitokea?
Itokea ile mechi ilikuwa finali. Wale jamaa tuliwazidi kila kitu. Alafu mbaya zaidi walichokeleka wale jamaa Jelison Tegeta waliwafunga goli la dharau. Waliwapiga chenga beki wa kwanza, alipiga chenga wa goli beki wa pili, alipiga kuja goli kipa kama anapiga.
Mko Yanga?
Sio tuko Yanga, tuko shuleni Makongo.
Ah, Yanga bado.
Yanga bado. Kipa anakuja kama ana press afu akauacha mpira golini. Alafu akawa anawasubiria wale basi kabla hajafunga jeli wauni waliingia. Mwanangu wewe anaita masiala, wauni waliingia.
Analeta masiara.
Basi katika ile kuingia sasa yule jamaa mimi sijaelewa. Unajua nilikuwa damu kuna likovu lilikuwa sijui likovu wapi.
Hadi wewe
Pigwa mwanangu panga la hapa babako, naambiwa nilikuwa natembea hivi.
umepigwa wewe?
Bahati nzuri mimi nilikuwa sijui.
Kakupiga ubapa au kapiga hivi?
Sasa unajua katika ile kimbia ujue kwa nikapaga.
Ah, ubapa huo ukapagawa.
Alafu uzuri sasa mbaya zaidi mbeleni kwangu.
Ukitiwa maji huo.
Umetiwa maji.
Wewe ukitiwa maji ukipigwa kama damu inatoka ama ukimbie.
Unasikia pa!
Basi mbele yangu uzuri walikuwa wale maskari ndio walichonisaidia mimi kunichukua kuniingiza kwenye defender. Lakini la sivyo sijui nilikuwa naongelea vipi.
Lakini panga pale zilikuwa zinatembea mno.
Zilikuwa natembelea watu wamemwagika sana, pigwa sana.
Kipindi jeli iko wapi sasa?
Jeli kashakimbia hapo sasa kila mtu anatafuta maisha yake, tunakutana shuleni. Mimi naonesha wanaanguka alama wengine kuna washikaji. Sasa kuna mshikaji wetu mmoja ndo alipigwa panga kabisa kalazwa Mwananyamala.
Haya.
Pigwa hapa alibaraliwa panga la kichwa. Hiyo katika hilo tukio siweza. Na ndio maana ilifika kipindi hata Yanga alipokuja kusema kwamba wachezaji wetu hatutaki masuala ndondo. Mimi nikaona hili swala nalo zuri.
Ni bila kunisomea Qurani kidogo hapa ndugu yangu siondoke. Nisomee kidogo Qurani. Maana mwenyewe kidogo madrasa imeenda.
Nakupigia tu kura a'udhu billahi min nas, marki nas, ilahi nas, min sharri waswasu nas alladhi.
Ah, hiyo sura hiyo si mdebo ile kila mtu anaiweza hiyo.
Mimi mwenyewe nikifunga sura ndo sura yangu.
Hizo sasa
Maadhi wa sura yako bwana wewe.
Hiyo ndo sura aloishia hiyo.
ngoja, hizo ndo sura ambazo unaambiwaje?
Unajua binafsi kweli?
Hizo ndo sura ambazo
Tupo msumari kweli, yani mtazamaji ajue kumbe Juma Juma Abdul nuku.
Yaani mbona mawazo unamuua mwenzio leo?
Anasema nini?
Ndo sura aloishia, sitakwambia yeye
Weka hapo.
alam
kasida.
Kaishia kwanza binafsi.
nashrah laka sadrak wa wada'na anka dhikrak
Hapo kidogo hapo alam nashrah.
Mwambie atupe kasida anazotuimbia chumbani.
fa inna ma'ani usri usra. Hizo
Afanyaje?
Kasida anazoniimbia chumbani, hebu nipe kidogo hapa watu wakusikie.
sasa mimi sasa kipindi kile niko madrasa nilikuwa naimbisha, si unajua kwenye kasida za harusi, labda hapa umechukua maiki mzee.
Wao kwa nini kasida?
Unaona, haya bwana twendeni.
Madufu yale.
Hapa mzee. Kara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Hapo mwenyewe lazima aje kutoa. Hapo mwenyewe, hapo mwanangu takbir, tumsalie Mtume, Allahumma salli ala. Hapo ndo tayari tena babako tena. Ameoa Juma Abduli.
Kawaida yangu kwenye kijiwe lazima uchague nyimbo. Si unajua kwenye kijiwe uchague nyimbo. Juma, natupa mpira kwako. Chagua nyimbo gani unataka?
Mimi mwanangu katika ukiniambia saizi leo jiwe chagua mwanangu jiwe langu. Mimi hata kwenye gari yangu nikiwa natoka nyumbani na lazima nimsikilize. Pusha washa, mimi na stress imejaa kwenye kichwa. Sogeza kitika nikueleze machache nukfika. Kuna kijana ananisumbua sana, mke wangu lahana, nyumbani amani hakuna.
Nilikuwa na furubaka bora kabisa, furubaka mwaga maji, akimwaga maji lazima goli liingie Yanga. Niko maeneo ya Tandale hapa kama unavyoona, pembeni kuna genge hapa. Sijui madishi ya supu nini kitu gani sijui. Kwa pembeni hapa nakuta mama anauza samaki. Tandale maisha ni mazuri sana, maisha ya Kiswazi yani. Mnakosa mengi sana tumekaa ushuani. Hebu ngoja nile samaki kidogo. Samaki bei gani leo? 200? Samaki 200. Yaani samaki 200 Tandale. Sasa huyu huko kwenu shilingi 1000. Chachano na vile vile. Oh. Nilikuwa leo kwa Juma Abdul na kama ulivyosikia hapo msikia dogo wa Swahili kaaga kama kawaida. Naendelea kula samaki Tandale kama kawaida Uswahilini huko huaga vitu kama hivi, vitu vya kawaida tu.